Kwanza mganga wewe unakosa haya mwana haya wewe kunipa dawa ya uongo. Eti oka mwekee mume wako atarudi. Mbona hajarudi? Mwezi mzima hajakanyaga nyumbani kwangu mganga muongo wewe. Hey.
Sasa la kwenu nyie dogo, la kwangu. Mganga huyu kanipa dawa ya biashara. Eti nikafungue biashara nitapata wateja. Yaani mteja hata mmoja hakuna mganga huyu.
Hey. Yaani yote tisa ya kwangu mimi huyu mganga kisheti asiyekuwa na haya huyu. Yaani alikuja, nilikuja hapa ili anipe dawa. Dawa yenyewe ya kuacha nani mume wangu asiwe na michepuko mingi. Mwisho wa siku michepuko imezidi kupita wakati ulokuwepo.
Yaani nyie, huyu kanipa dawa ya kuongoza chuo, lakini sasa hivi nimekuwa mbumbumbu kabisa.
Jamani, yani nataka niwaambieni kama kufanyiwa mimi ndo nimefanyiwa zaidi. Bwana kama wewe ulikuwa unataka wale watu waje waniue au? Nakuuliza, ulikuwa unataka waje waniue? Eh? Umelipa dawa yako eti oh, nenda kafanye, hawatakuja kukudai. Wamekuja kutaka hela zao, na kibaya zaidi mpaka nyumba yangu iko rehani. Nyumba yangu inauzwa. Nilikukosea nini wewe? Nakuuliza, nilikukosea nini?
Yaani ya kwangu ndo kubwa kuliko. Ngoja. Tena hilizi. Bibi kama mimi nilikuja kwa bwana huyu ninavyokuambia. Akaniambia tatizo lako dogo. Hebu chukua hilizi kanikabidhi. Nikipita barabarani magari yatasimama, tena magari makubwa yenye maana, Vogi, sijui marange. Haya, kaniambia nitapata wanaume wenye hela tu, wasiokuwa na hela hawawezi kunifuata. Mimi tena ninabebelea ilizi kama nimebeba mtoto ninavyoilinda.
Jamani.
No, mganga mbabaifu, sitongozi hata nikipita na kuku, kuku hageuki. Mganga mzani.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unazimia. Sisi tunasuta mpaka maiti, unazimia. Unazimia nini?
We. Wanachamba wale. Yaani nisingejifanya kuzimia milioni ningekuwa naisha. Uganga kipaji. Bwana nifanye kazi nyingine tu maana.